Natamani kufundisha kitu ambacho kinaitwa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Nyota na kazi ya nyota ni nini? Nyota hupotelea wapi na nyota hutoka wapi? Nyota hutoka wapi? Nyota hupotelea wapi? Na wakati gani ambapo unaweza ukapoteza nyota yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyota huibiwa, nyota hupeanwa na Mungu peke yake. Hakuna mahali pengine unaweza pata kitu ambacho kinaitwa nyota hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna popote pale unaweza ukapata kitu kinaitwa nyota nzuri. Nyota ni ya Yesu Kristo. Mungu ndio hupeana nyota kwa yeyote yule hapa chini ya jua ambaye amezaliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba kuna kitu mfalme Yesu alinifundisha kwenye madhabahu haya kinaitwa nyota na umri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu Yesu ambaye amenifundisha kuhusu umri, na ni umri gani ambao nyota utafutwa na nyota upatikana na nyota uchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umri huu ambao Yesu alinifundisha ambao unaitwa miaka kuanzia miaka 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mtoto wako akifika miaka 13 kitu gani ambacho kinamgoja pale mbele kabla afike miaka 18? Najua Yesu alinifundisha akaniambia kwamba watu wa Mungu, hapo inakuanga inaitwa wakati na kipindi cha introduction. Bwana Yesu asifiwe sana. Introduction inamaanisha nini? Yesu aliniambia kwamba hapo ndipo maroho ujiintroduce na madhabahu ujiintroduce kwa mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 kabla afike miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ambayo inaitwa introduction age. Bwana Yesu asifiwe sana. Introduction kwa maroho ambayo itakuja kubadili maisha ya mtoto, maisha yake yote ni hapo katika huo umri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo umri ndipo inategemea mtoto wako anaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo akanifundisha kuna kitu kinaitwa kufunga, kutolea mtoto miaka yake, umri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutolea mtoto umri wake kuanzia mtoto akifikisha miaka 13, mtolee pale umri wa miaka 13. Utakuwa umefanya nini? Ambacho utakuwa umefunga ule mlango wa introduction kwa maroho na vyovyote vile, chochote kiko mbele yake kitakachomuwinda, unakuanga umefunga ule mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia miaka 13. Je, ukimtolea mtoto wako miaka 13 umefanya nini? Nikasema kwamba umefunga ule mlango. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ule mtoto hakuna introduction itapata yeye ndani yake. Introduction inamaanisha nini? Hapo ndipo unapatanga mtoto msichana anakuwa introduced, anaanza kukua na anaanza kujua vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia miaka 13, sio 18. Mimi kitambo nilikuwa nafikiria ni mtu akiwa na 18 years. Hapana. 13 inaitwa introduction age katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo mtoto ataanza kukua na tamanio ya kuona vitu ambavyo ni vya vitu ambavyo vinahusiana na vijana, anataka kuona vitu ambavyo wasichana wanavaa uji. Hayo maroho tu, introduction age. Bwana Yesu asifiwe sana. 13 mpaka 18. Je, mtoto akifika miaka 18 kitu gani hufanyika pale? Yule mtoto akifika tu miaka 18, 19, maroho yote huwa imemjua. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na nyota nzuri ishaonekana, na hapo ndipo nyota inang'ang'aniwa. Amen. Hapo ndipo nyota yake ung'ang'aniwa, itachukuliwa. Hata katika kifamilia ya kwenu na ukoo wa kwao, yule mtoto ameanza kukua mtu, ameanza kujijua. Na maroho ya kwao, hata ile ilizikwa miaka mingapi na nyanya huko mifupa, inajuanga ule ni mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni mbegu ya familia yetu, na maroho inaamuka tu na inaingia yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ule mtoto umempeleka kanisani, ameombewa mara ngapi, miaka 18, 19, mtu hapo mtoto anakuanga ameanza kuwa mtu. Amen. Na ni hapo ndipo maroho huinuka, na kilicho chema hapo ndipo huchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefunga ule mlango katika miaka 13. Akifika miaka 18, 18 years, hapo ule mtoto kama au kumtolea dhabihu ama sadaka ya umri wa miaka 13, ule mtoto ameenda amefika miaka 18, tayari ule mtoto anajua kitu kinaitwa vijana, anajua kuangalia watu ambao wako uji, sio yeye, ile roho ishaingia ndani yake tu. Amen. Na miaka 18 Huyu mtoto mumeachana, ule mtoto amefika age, ameenda shule, ako high school ama ameenda college. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miaka 18, 19 wameenda colleges. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ile roho ambayo ilikuwa imeingia ndani yake inaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Manifestation age. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo inaanzanga kazi yake. Akiwa ule mtoto alikuwa introduced kwa bangi akiwa msichana, mtoto mdogo, ikiwa ni msichana na alikuwa introduced kwa vijana. Hapa ameenda college. Hapa ndipo anaendanga anapatana na wale wa ile line ambao alikuwa introduced kwa hiyo roho. Amen. Ile maroho inampelekanga moja kwa moja kwa wale marafiki tu. Anapata wale wengi pale wamejaa, walikuwa yani wanamngojea tu, wanamkumbatia, njoo tuko hapa. Amen. Ataifanya ule usherati bila kuogopa chochote, bila kujua chochote. Na wewe unasema mtoto ako shule. Yesu asifiwe. Ako university, unalipa school fees na halali katika shule, hata onekanangi, hata asomi, kwa sababu sio yeye, na ijaanzia pale college, ilianzia kule nyuma. Hiyo roho ilimuingia kule nyuma. Kama ni kijana na alikuwa introduce kwa kuvuta sigara na wizi na bangi akiwa miaka 13, alipofika 18 years ametoka ameenda college kule nje, ameua anaenda moja kwa moja kwa ile line ambayo maroho ilimpeleka tu. Wale ndio marafiki zake, hapo ndio ako comfortable na hapo ndio atafanya vizuri bila kujificha, hataogopa chochote, na ako shule. Hapo ndipo unaonanga wasichana wanapata mimba 18 to 25 years. Hiyo ni miaka mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ile miaka Yesu aliniambia, hicho ndio kile kizazi kinafagiliwa katika ulimwengu wa kiroho tu na maroho tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nyota zinaonekana ni zinachukuliwa na mtoto anaachiwa usherati, wengine anaachiwa bangi, wengine ni wizi, wengine ni kupotea tu, wengine ni HIV, ukimwi. Hiyo miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio yeye, ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunga 13 years, ukikuja tena ikifika 18 years, mtolee 18 years. Ile mtoto ataenda kama jua tu, atang'aa kama jua. Atatoka 13 years afike 18 years. Akifika 18 years hajakuwa na chochote kimemkuza. Hata akienda college apatane na wao ambao maisha yao ni usherati na uzizi, bangi na chochote na pombe, yule mtoto atakuwa na any interest. Kwa nini? Roho iliyo ndani yake tayari ilifunga hiyo. Amen. Mungu alinafunika yule mtoto. Je, nishaona mtu ambaye ametolewa miaka na nikaona kile ambacho Yesu hufanya kwa madhabahu yake. Ni kitu ambacho hufanyika tu ghafla na ni kitu ambacho kinafunika ule mtoto anakuwa ni, na anafungwa. Kuna Yesu, Yesu hufunga kweli. Nishaona. Bwana Yesu asifiwe. Nishaona Yesu akifanya mpaka kwenye madhabahu haya tu. Mungu wa mbinguni anatenda vitu machoni pangu na ananifundisha zaidi. Hivi ndivyo utendeka umri, miaka na umri wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo miaka inafanya kazi hapo. Mtoto akifika 18 years, mtu wa Mungu, haujamtolea mtoto wako dhabihu yoyote. Amekuwa introduced kwa bangi kule na maroho na chochote kile kimeshaingia ndani yake. Hapa ndio anaifanya ukweli. Hapa ndipo unaonanga kuanzia miaka 18 mtoto ameenda shule, afanyi mtihani, yeye asomi, kazi yake ni kuingia, wako huku happy, wako huku party, wako huku, wako huku. Wasichana wanapata mimba, wanazaa, wa vijana ni HIV, watoto ni HIV, watoto hawasomi, watoto nyota zinaenda zote. Katika ulimwengu wa kiroho Yesu akaniambia ya kwamba hicho ndicho kizazi kibaya. Na nikasema ya kwamba jamani, watu wa Mungu, nikawauliza hii kitu ambacho kinaitwa Gen Z kilitoka wapi? Msitafute Gen Z. Mliona wale watoto wa Gen Z kulikuwa na nani pale mdogo? Hakukuwa na watu wadogo na hakukuwa na watu wazee. Ilikuwa ni kuanzia 18 to 25 years. Hicho ndicho kizazi ambacho kinaweza ungeuza ulimwengu tu mara moja tu hivi. Kwa nini? Sababu wale watu wako productive, akili zao hazina kazi ingine zinafanya. Hapo ndipo mtu anafikiria chochote kile na anakifanya na aogopi. Ndio nikauliza jamani, ni nani ambaye anaweka hii kitu inaitwa TikTok, ambapo unaenda unapata mtu ni mzee, nywele imejaa mvi na ako na miwani na anaangalia TikTok na ni mzee na hana meno na ni mama na ni baba, Na anacheka mpaka anaanguka chini. Unacheka nini? Nani anaweka hizo vitu hapo? Hiyo umri, hiyo miaka. Wanaweza wakaubadilisha ulimwengu tu hivi dakika na kwa urahisi sana. Kwa nini? Sio wao. Maroho ambayo imeinuka inavaa hiki kizazi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio Yesu akanifundisha kwamba ni muhimu sana watu wa Mungu wajue kufunga umri kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto akifika 13 umfunga huo mlango. Introduction. Akifika 18 funga huo mlango. Nyota yake itabakia tu iking'aa kama jua. Watoto kama ambao watolewi dhabihu katika umri wa miaka 13, miaka 18 hawaijui. Ukisema kweli hizi vitu hatuzijui, hata mimi sizijui. Yesu amenifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nao ambaye wamefika 18, niko naye. Niko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni msumbufu. Yeye unisumbua. Na akinisumbua uzuri madhabahu ipo na mkunja tu kwa madhabahu. Amen. Hapa tu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema jameni, watu wa Mungu. Yesu alipokuwa ananifundisha kuhusu haya, aliniambia ya kwamba hiyo ni miaka mbaya ulimwenguni. Amen. Hapo ndipo nyota nzuri huonwa na hapo ndipo nyota nzuri huchukuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu yale maroho ambayo yalikuwa introduced kwake katika miaka 13, miaka 18 inafanya kazi, na hapo ndipo nyota huenda. Na mtoto ako shuleni, wewe unasema ako shule. Hayuko shule. Msichana anakuletea mtoto, kijana ako na HIV, ukimwi umeingia kwa watoto, anawajali. Hapo ndipo hawajali chochote. Wakati mtoto ako shuleni na ni asomi, miaka yake inaisha ya kusoma. Miaka 4 university wanalipa, inaisha tu. Na ikiisha anaanza kushangaa na kuhangaika hapa nje, niende wapi? Hapo ikifika mtoto akifika miaka 25, kitu gani kufanyika? Wewe ambao ulifungia mtoto wako miaka 13 ukamlinda, Mungu akamlinda kwa madhabahu yake. Miaka 18 ukamfunika tena, Mungu akamlinda kwenye madhabahu yake. Huyu mtoto wako ataenda campus, atamaliza university na miaka 22, miaka 23 atakuwa kazini, na miaka 24 anafanya kazi, anaendesha gari yake, amefanikiwa, na anakutana na wale ambao hawakufungiwa miaka, hawakujua. Wale hapo ndio naonanga mtu anaanza kusema jamani, ule anaanza kukua mwizi wa huyu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa frustrated, ajui aende wapi, ameanguka mitihani. Hapo ndipo wamejaa. Sikia, kwani nicha niwaulize tu swali. Hebu angalia Makueni kwa babangu wa kiroho Pastor Ezekiel. Unaonanga ile age iko huko miaka 20, kuanzia 25 ukipanda mpaka 35 wamejaa. Ukweli? Kwa nini? Wale watu wanatafuta nyota ilienda katika ule umri. Sasa hapa amefika 25. Hapo ndipo unasikia msichana, nilizalishwa na kijana fulani tukiwa campus, niko na mtoto wa mpango wa kando. Akifika miaka 25, 26 na 7, kama ni ule usherati alikuwa anaufanya, hapa amechoka, amezeeka, hawezi. Hapa huwa anakaa, hapa vitu ni viwili. Ni hata hawezi pata kazi hajasoma. Wakati wa kusoma ilikuwa ni kutumika, na nyota ilienda hivyo hivyo. Hapo ndipo unaonanga msichana anatafuta mpango wa kando bwanako, na anakaa na yeye na anakuwa na kiburi kweli, atakisha amezaa naye tu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nani alisema ya kwamba ukizaa na baba wa mume wa mtu anakuwa bwanako. Nani alisema? Iko Nairobi, jamani. Nairobi kipindi cha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na msinichukie, nasema tu vile Yesu ambaye ananifundisha. Amen. Mpango wa kando Yesu Kristo Nairobi. Nairobi ni kama mwiba. Amen. Najua Nairobi najua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo aponye ndoa zetu na wape mpango hata wa kando. Ndoa. Amen. Nzuri za heshima. Yesu asifiwe. Yesu akaniambia kwamba hapo ndipo unaonanga msichana anaanza kusema kwamba nilizaa na fulani. Sababu anataka maisha, ana pesa, hajasoma. Wenzake ambao walifungiwa miaka walimjua Yesu na madhabahu mazuri wamefungiwa miaka, wako kazini nzuri sana tena. Hapo ndipo huo unaona ya kwamba aidha anaenda kukaa na baba wa mtu, mpango wa kando, Ama anakuwa na vijana, hapo ndipo unaona anatafuta njia yoyote ya kupata pesa, awe mwizi. Kama ilikuwa ni roho ya wizi ndio introduced katika miaka 13, hii roho hapa imekuwa kubwa. Na huyu mtu akifika miaka 30, 35 amechoka, hataki tena kuiba. Amen. Amechoka, amezeekea hiyo hiyo imempita. Sasa hapa ndio atakimbia mahali ambapo anasikia anaweza pewa nyota, ndio wamejaa mavueni, wanaenda na wanapewa nyota, na akipewa nyota tu anaanza kusikia kwenda shule tena, anaenda rifaa kwa ile university tena akafanya zile courses. Jamani, huyu mtu atatoshana na ule alifungiwa miaka sasa anafanya kazi? Hawezi. Ambaye amefungiwa miaka na akalindwa madhabahuni pa Mungu, huyo mtu ako mbali sana, hawezi toshana. Naweza sifiwe sana. Hivi sasa tunavyoongea, wako wengi, sio Kenya. Macho haya yanaona vile ulimwengu umejaa hiyo umri na unateseka vile vile. Shida ni kwamba hawajui waende wapi warudishiwe nyota zao. Amen. Wengi hawajui, na ambao wanasikia wanakimbia mavueni. Na Pastor Ezekiel babangu wa kiroho, Mungu aliye ndani yake, kwa madhabahu yake anawapa nyota zao tena, na wanarudi na wafanikiwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Usibubaya wanafanikiwa wakiwa wazee. Kufanikiwa ukiwa mzee na yule ambaye alimjua Yesu mapema na mapema na akafungiwa miaka yake na mzazi wake kwa madhabahu mazuri, ako mbele sana. Yesu asifiwe. Hatukujua yote, ni Yesu ambaye anifundisha kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sikuyajua haya, lakini Mungu ni mwaminifu na ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Anatufundisha na anatufunulia siri zake ambacho kinakula ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Youth wetu wanasema Mungu wa mbinguni awabariki sana na wafungue Kristo kwa madhabahu mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanaenda pale katika huu umri kuanzia miaka 25 mpaka 35 wamejaa, wanatafuta hapa nyota tu, hakuna kitu kingine. Hapo ndipo unasikia mtu akisema mimi siwezi, sijaolewa, na niko mtu ako miaka 28, 30. Ni ukweli hajaolewa na hawezi pata mume. Kwa nini? Nyota ilienda kitambo, hawezi pata kazi, hawezi pata chochote akakishikilia kwa mikono yake. Nyota ilienda kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipata madhabahu mazuri, ule mtu huwa anarejeshewa nyota yake tena, na ikimrudia tena, ule mtu anakuwa yeye, anapata mme, anaanza kukua mtu, anaanza kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote jamani, huwa anasema hivi ya kwamba Mungu wa mbinguni mzuri kwa sababu ameshusha madhabahu yake. Amen. Ya ukombozi. Amen. Ninaitwa ukombozi kwa sababu ni vitu watu wamepotea. Yesu anatamani kukomboa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio yeye mbaya, sio mtoto wako mbaya, ni ambacho kilitendeka kule nyuma ambapo mzazi haukujua. Amen. Je, uko na kosa mzazi? Haujakosea. Ulimwengu ambao tunaishi, tunakaa katika ulimwengu ambao tunapigwa huku tunapigwa kule na hatujui tuendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatufundisha haya yote ili tuweze kusaidia vizazi vyetu. Amen. Au wadogo hao wasaidiwe, au wadogo wasaidiwe, ambapo Yesu akipeana huu ufahamu, akiyanena haya, angalau tunajua kama wazazi vile tunaweza tukasaidia watoto wetu kwa madhabahu mazuri. Amen. Hapo ndipo wanasema kwamba huo ni umri ambao mbaya zaidi, miaka 18, miaka 25. Hapo ndipo bangi, usherati, uzinzi, kutojali, hawataki kujua chochote, they don't care, na wanaweza fanya chochote na huyo mtu hajakosea, na usimuulize sababu atakwambia kwani nimefanya nini mbaya? Si yeye amevaliwa. Roho gani ambayo imetawala umri huu? Roho gani ambayo imevaa hao watoto katika huu umri? Amen. Hiyo roho iwaachilie huru kwa jina la Yesu. Amen. Angalau waishi, angalau watoto wetu wajijue, wajitambue. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi kwa nyota zao kama jua tu, na ni kwa madhabahu mazuri peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema madhabahu haitoshani nguvu, haitoshani nguvu hata kidogo. Madhabahu haitoshani nguvu. Yesu asifiwe. Haitoshani nguvu. Nikasema ya kwanza kuanzia umri wa miaka 25 mpaka miaka 35 ni umri wa kuhangaika. Huu ni ule umri unasikianga mtu anasema Kenya hii haina kazi, hakuna hii, hakuna hii, sina hii, ninahitaji mtoto. Kijana alizaa akiwa university analetewa mtoto.
Kijana alizaa akiwa university, anafaa alipie mtoto school fees. Msichana alizaa akiwa university, anaitishwa school fees nyumbani na mama na ana kazi. Itabidi ameendea mume wa mtu. Amen. Alafu alipe school fees kule. Anataka maisha na hana maisha. Huyu mtu hii ni ile age mbaya kabisa. Lakini Yesu ni mzuri. Si Yesu ameshusha madhabahu mazuri chini ya jua? Isaidie na ikomboe watu na iregeshe watu nyota zao tena. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Hivyo ndivyo Kristo alivyo, na akanifundisha vingi hata zaidi. Mtu akifika miaka 35 na ako tu yeye ajui madhabahu ni nini mazuri na ajui pale anaregeshewa nyota yake. Yule mtu anaenda vipi? Ataenda afike miaka 40 na ana kazi, ana ndoa, aoni tatizo, ako na watoto kule alizaa akiwa shule na wengine kule na wengine kule, na anaolewa hapa na anatoka anaenda kule na anakoroga boma za watu na ndoa za watu. Na kwake sio shida. Amen. Watu ndio ule nasema jamani, nisikukute mimi, nisikupate kwa ndoa ya mtu, sababu utajua kuna Mungu na Yesu atakupea hapo. Amen. Hata kama iliharibikia wapi, hata kama iliibiwa na ikazikwa katika kaburi ambao ni ya shetani mwenyewe kuzimu, nitaitoa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikurudishie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wakati ambapo mwanamke msichana mdogo ilienda kitambo, hauwezi ukaoleka, hauwezi ukaolewa. Jamani, nimesema hivyo nikakumbuka kitu Yesu alinifundisha kuhusu majina. Jamani, nitaifunza siku nyingine. Naomba tuende live tu nifundishe. Amen. Kuna majina ambayo jamani hayana maana hapa chini ya jua. Amen. Yaani wewe uliamuka ukaitwa jina ambaye alikuita ni mzazi na wewe hujui ili jina umeitwa ni nani. Amen. Umeitwa jina, hata umeitwa jina ya baharini tu. Wewe yaani wewe ndio unatawala bahari. Na unasemanga mimi naitwa Yesu wa mbinguni atusaidie. Amen. Wakati tunazaa watoto wetu jamani, tuite watoto majina ambayo iko na maana. Amen. Majina ya kiungu, majina ambayo iko na maana. Amen. Nitafundisha majina siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Umri na vile watu hupigwa katika umri. Amen. Ule mtu tuseme hajapata madhabahu mazuri, ana nyota ilienda katika huo umri na amezeeka 35 anaelekea 40. Ajui chochote na kwake sio shida yoyote ile, yeye yuko tu. Amen. Ule mtu atazeeka hivyo. Ndio unaona, ushaona watu wanazeeka na hawana waume, hawana wake. Mtu ni mzee ndio huyo, lakini ameenda kufika 40, hajaoa, ana mke, na mamake anahangaika, anauliza jamani, utaniletea lini wajukuu? Jamani, yule mama alikosea. Mtu anaweza akasema ni madhabahu ya nyumbani. Inawezekana ni madhabahu ya kwenu, hakuna ndoa. Inawezekana nyota yako ilienda na hujui pa kwenda. Ukikanyanga kwa madhabahu ya Mungu, atakurudishia hiyo nyota, utaoa kwa jina la Yesu. Amen. Na utaishi na utapata kazi tu. Naweza sifiwe sana. Ipo Yesu akashusha madhabahu yake hapa chini ya jua inayotawala na kukomboa watu. Amen. Mungu wa mbinguni naomba tu atusaidie sana. Angalau tujue katika umri gani tusaidie watoto, umri gani tufunike watoto wetu, umri gani wakifika tuwafunike, nyota zao ziwabakie zing'ae kama jua tu. Wasonge na wang'ae kama jua kwa jina la Yesu. Amen. Bila kuguswa na mtoto kama huyu. Mtu wa Mungu, sikia. Leo Yesu akiyafanya hapa. Mtoto kama huyu sio wengi. Kwa nini Damaris unasema sio wengi? Ninajua huo ni ulimwengu mwingine wa kiroho. Nilikuwa huko tu. Amen. Nilikuwa huko. Ninajua sio wengi. Sio wengi ambao wanajua haya na sio wengi ambao hutimiza haya. Amen. Sio wengi. Hatukuyajua. Sio wabaya sisi wazazi. Kusema kweli hatukujua. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anatufundisha tu kwa kinywa chake kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio wengi ambao wanajua wamewatolea watoto wa dhabihu miaka 13, na alipofika miaka 18 akamtolea tena dhabihu miaka 18. Alipofika 25 years anamtolea 25 years. Alipofika huko mbele mbele anamtolea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika anamtolea tu dhabihu miaka. Yule mtoto huwa hawezi akaguzika. Huwa anaonekana ndio ule, lakini anawaka kama jua. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akaguzika na maroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa yanamzingira tu.
Unayaona tu ndio ile anaonekana, aguziki, hakuna mshale unaweza enda pale ayupipo. Kwa nini? Amezingirwa na ile sadaka, ile dhabihu ya hiyo miaka. Hawezi guzika na chochote ambacho huwinda watoto katika hiyo umri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeyaona haya macho Yesu akiyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ambacho nanena. Watu wa Mungu, jamani, kati mwanao anafika hiyo miaka 13, umtolee dhabihu, umemlinda yeye na maisha yake yote. Wakati anafika miaka 18, umemfunika yeye na nyota yake milele. Amen. Yule mtoto kupata kazi katika umri mdogo ni ya rahisi sana, sababu sio yeye. Kile ambacho ulifunika na ambacho umekilinda ndani yake ndicho kinampeleka, ndicho kinamuongoza, kinampeleka tu. Amen. Sio yeye. Hapo nayo yote yanafanyika madhabahuni pazuri, madhabahu ya Mungu, madhabahu ambapo Kristo yupo. Amen. Na inatimia vile vile kwa utukufu wa mbingu. Hata mimi kufika hapo naambiwa saa imeisha. Lakini jamani, Yesu aliniambia hiyo niseme leo. Amen. Nimekuwa kwa muda nikisema naifundisha na sifundishi. Kristo wa mbinguni atupatie ufahamu wa kiroho zaidi, tuweze kuyajua haya na tukaweze kuyafanya kwa ajili ya kulinda kizazi chetu, sababu kesho yetu tunapozeeka ni watoto wetu. Amen. Jamani, usipolinda watoto wako wakati kama huu, ukizeeka jamani, wakati ambapo utafika umri utasema nini? Linda watoto, linda kizazi chako sasa hivi madhabahuni pazuri, madhabahu iongoze watoto wako na uzao wa tumbo lako. Amen. Kizazi chako kiwe chema, kiwe kimelindwa, kiwe kinang'aa kama jua, kifunikwe na nguvu za Mungu peke yake. Bwana Yesu wa mbinguni asifiwe sana. Kama tufikie hapo, tuingie katika kipindi kingine, kipindi cha mafundisho, kipindi cha mahojiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie mahojiano moja kwa moja kwa jina la Yesu.